Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na hii familia. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Raula na huyu ni shangazi yake, na sio shangazi yake kwamba ni tumbo moja na babake mzazi, bali ni shangazi yake ambaye aliamua tu kumlea na akamwambia amwite shangazi baada ya huyu bidada kuweza kufiwa na wazazi wake wote wawili, yani baba pamoja na mamake mzazi. Na hapa walikuwa wakidiscuss kwa sababu huyu bidada sehemu ambayo huwa anafanya kazi anateswa sana. So alikuwa akimwambia anti yake kwamba kiukweli wananitesa sana na sijui nini ambacho nikifanye waache kunitesa, kwani pale ni mtoto wake na yule mama ndo ananitesa sana, ila yule mama yuko peace kabisa na ananipenda mno. Ni wapi ambako anafanya kazi sisi hatujui, na ni mtoto gani ambaye anamtesa sisi hatujui. La kadri tunavyozidi kwenda mbele na picha yetu tutajua nini ambacho kina happen, ila kama nilivyokuambia huyu ni anti yake ambaye aliamua tu kumlea huyu bidada baada ya kuweza kufiwa na wazazi wake wawili. Basi bana, baada ya story nyingi bidada akawa anajichenga pale. Na tukirudi upande wa pili tunakutana huyu bidada anakwenda kwa jina la Queen, na hapa ndipo ambapo bidada Raula alikuwa akifanya kazi. Vipi kazi yangu uliifanya? Amna, nilipata dharura kwa nilishindwa kufanya hivyo. Ulipata dharura? Unapataje dharura kwa mfano? Yaani unapataje dharura kwa mfano? Ni mamako alinituma, aliniagiza sokoni niweze kununulia vitu. Hivyo una akili timamu kweli? Yaani madha ndo alikuagiza au sio? Kwa maana hiyo ninachokuagiza mimi hakina kazi, anachokuagiza mamangu ndo sawa au sio? Sikia nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kukaa kwa amani kwenye hii nyumba, hakikisha unafanya kile ambacho ninakitaka mimi. Na ukitaka kukosa amani kwenye hii nyumba, basi fanya vile ambavyo unataka. Sawa wewe maskini? Amna bana, mimi sio maskini, sisi wote tuko sawa. Uko sawa? Yaani uko sawa na mimi? Unajifananisha wewe pamoja na mimi au sio? Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi level yangu ni ya juu kwa sababu mimi ni tajiri, na wewe level yako ni ya chini kwa sababu wewe ni maskini. Nitokee huku unanuka jasho tu hapo ulipo. Alafu kabidada kakajichenga. Huyu ndio bidada ambaye bidada alikuwa akimzungumzia wakati ule kwamba anamtesa sana. Na kabidada kana mwanaume ambaye kanampenda kinoma noma, na walikuwa wakiwasiliana tu kwenye simu kwa kuweza kutumia video call. Na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Jason. Kabidada kanampenda kinoma noma. Akikweli my dear, siwezi kuishi bila wewe, naomba ukuje jamani, nakuonea mpaka aibu. Yaani kanampenda vibaya mno, na huyo mshikaji ameweza kukaahidi kwamba baada ya wiki moja atakuja nchini Nigeria, kwani huyo mshikaji yuko South Africa. Wakati mwingine tunamuona Raul alikuwa akifua hapa na Queen akaja na manguo, shika hayo, hakikisha unafua mpaka zinatakata. Kivipi? Yaani mimi nikufulie nguo? Nimesema hivi, fua mpaka zitakate. Siwezi kufua nguo zako mimi. Unasemaje? Sijakusikiliza vizuri. Siwezi kufua nguo zako kwa sababu mimi niko hapa kwa kuweza kumfanyia kazi mama yako. Kwa maana hiyo mimi ninaweza kufua nguo za mamako tu. Oya, nilikwambia hivi, fanya kile ambacho ninakitaka mimi, na ukienda tofauti, hata hiyo kazi ambayo mamako anakupa hutoipata tena, na tutamtafuta mtu mwingine. Fanya haraka nifulie nguo zangu na hakikisha zinatakata, kwa sababu mimi ni tajiri na mimi ni don na mimi ni mtu mkubwa tofauti na wewe maskini tu wa kutupwa. Hakikisha kwamba unatetea kibarua chako, sawa? Maskini, maskini huyo. Alafu nikwambie kitu kimoja, siku zote maskini huwaga hawana mdomo mbele ya matajiri. Hakikisha kwamba ninachosema ndo unachokifanya. Usitake kumbishia bosi wako, mimi ni tajiri yako. Alafu kumbuke kwamba maskini nyinyi ni wa chini tu siku zote, sisi ndo wa juu. Fala wewe. Alafu kabidada kakawa anajichenga. Ni huzuni kwake bidada kwa sababu anadharaulika kwa sababu tu eti ametokea kwenye familia maskini, hana baba wala mama, ni yatima. Basi bana, huyu bidada Queen alikuwa akisoma kwenye shule. Oh jamani, marafiki, marafiki, mambo vipi? Poa. Niseme nisiseme? Sema. Mwenzenu mpenzi wangu Jason anakuja wiki ijayo. Oh! Yaani walifurahi kinoma noma. Unayosema ni ya kweli ama unatutania? Kwa nini watanie? Ni kweli bana. Yaani ilikuwa happy kinoma noma. Mimi natamani muone shemeji yangu, utamuona wala usijali. Yaani alikuwa ameshamtambulisha mshikaji Jason kwa marafiki zake, na ni mwanaume ambaye hata siku moja hajawahi hata kuonana naye. Mcheki naye huyu anapita kama kinyago. Tuachane nayo marafiki zangu, twenzao bana. Basi bidada alikuwa akirudi nyumbani hapa na akakutana na mamake. Njoo hapa. Nimesema njoo hapa, kuna jambo nataka tuzungumze bana. Hivi una nini kwenye kichwa chako hicho? Kwa nini mama? Una nini nimekuuliza? Kwa nini unamtesa mwenzio? Hivi kwa nini unamnyanyasa? Yaani unamkosesha amani kila siku, unamtreat kama vile maskini sana. Ukumbuke kwamba yule ni binadamu mwenzako. Uwezo ukawa unamtreat kama mnyama, unamuendesha kama vile ni mtu ambaye ana akili. Amna mama, ananikosea muda mwingi, anafanya vitu vya kipuzi. Kwa hiyo Hiyo ndo mtesa kama ambavyo unamtesa. Hujui kwamba naye ni binadamu kama wewe, au hujui kwamba maisha ni kupanda na kushuka? Ipo siku hata wewe utakuja uwe maskini kama yeye, endapo utakuwa unafanya vitu vya ovyo. Mungu hawezi kukubariki kama utakuwa unafanya vitu vya kipumbavu. Mama alikuwa akimkanya mwanaye kwa sababu mtoto wake alikuwa na tabia mbaya kinoma noma, alikuwa akimtesa mwenzake vibaya mno, na alikuwa akifanya hivyo eti kwa sababu ni mtoto wa kimaskini, eti kwa sababu anafanya kazi kwao. Kivipi? Vipi vipi? Kisa mtu anafanya kazi kwao ndio kiwe kigezo cha kumtesa? Madha alikuwa anamkanya mtoto wake kwa sababu hakuhitaji kuweza kumuona mtoto wake akiharibikiwa, kwa sababu hii ni tabia mbaya kwake mwanae. Sio kwamba anafanya ubaya tu kwa yule bidada, bali mwanae pia anakuwa anajitengenezea mazingira magumu. Kwa maana hiyo mamake alikuwa na maana hiyo kuweza kumkanya mtoto wake. Huwezi kuamini kwamba vyote ambavyo bidada alikuwa akiambiwa vilikuwa vikaingia kushoto na vilikuwa vikatokea upande wa kulia. Huwezi kuamini aliendeleza ile tabia yake na alimfuata. Nini ambacho unakifanya? Kwa maana hiyo tunayofanya mimi na wewe, unaenda kumuelezea mamangu, sio? Nawe kelele. Nimesha kuchoka. Mtu gani unaninyanyasa kama vile unanifanya mimi nguruwe, kama vile mi ng'ombe, kama vile mbwa wako, kama paka wako. Imefika hatua nimechoka, nimechoka, nimechoka. Au sio? Basi si uende, acha kazi kama umechoka, usije nyumbani kwetu, usifanye lolote, kaa mbali na mimi kama umechoka. Wewe unajikuta ni mtu ambaye unalingana na mimi. Asa nikwambie kitu kimoja, wewe ni mtu wa chini tu siku zote za maisha yako, na mimi nitabaki kuwa juu yako. Kaa mbali na mimi, maskini nguruwe, shetani mkubwa. Mimi huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akimtukana matusi mazito na kuweza kumfedhesha kwamba yeye ni yatima tu na hana lolote ambalo anaweza kumwambia, yeye ni mtoto tu wa kimaskini. Ghafla anti alifika hapa. Wewe mbona unamwambia mwenzako maneno magumu sana? Hayo maneno yenyewe naweza nikakwambia hata wewe. Alafu kakajichenga pale. Yani kalikuwa na dharau mpaka kwa wakubwa, kana adabu kabisa, mpaka anti akabaki anashangaa kwamba hii dunia kweli imeisha. Basi wakati mwingine tunamwona Queen alikuwa na rafiki yake anayekwenda kwa jina la Anna, na walikuwa wakipiga story mbili tatu. Kiukweli kwenu pazuri, ila nadhani siku moja na wewe inabidi uje kwetu, na pia kwetu hata sisi ni pazuri sana, nalijua hilo. Ipo siku moja nitakuja rafiki yangu kweli. Basi bana, waliendelea kupiga story huku wanachekacheka, na muda si mrefu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Raula akawa anatimba hapa. Ehe, na kuona maskini umefika. Njoo hapa, nini ambacho umebeba huko kwenye poti? Nimebeba chakula cha kumpelekea anti yangu nyumbani. Anti yako? Kono na hii nyumba ni ya kulea watoto yatima au sio? Tunakulea wewe mpaka anti yako, si ndio? Unakuja kufanya kazi au unakuja kukusanya msosi? Amna, nimechukua msosi kidogo tu. Leta leta hicho. Basi bidada alichukua kile kipoti alafu akaanza kufunua. Kamekusanya nyama zote. Hivi kana akili timamu mwaka? Yaani kamekusanya nyama za hii nyumba alafu kakampelekea anti yake. Nitokee hapa. Ondoka na ili poti linabaki hapa. Kwanza kuna harufu naisikia, ni kama ananuka huyu. Hivi anaogaga kweli? Yaani inanikata sana hii harufu. Uogage bana, huoni kama unamchafua rafiki yangu, unazingua bana, uage hata unaoga unafua nguo. Unanuka sana. Nitokee hapo. Bidada alikuwa akilia na akasema, Queen, unajua unachokifanya sio sawa. Huu sio binadamu kabisa. Halafu ujue kwamba maisha ni kupanda na kushuka. Ipo siku utakuja kupitia kama napitia mimi. Mimi sijapenda kufiwa na babangu na mamangu, kuishi maisha kama haya. Mimi nakuahidi ipo siku moja utakuja kujutia. Utajutia tu siku moja. Jamani, yani walikuwa wakimcheka, wanamuona kama vile anaongea upuzi. Nikwambie kitu kimoja Raula, wewe inabidi uende kwenye mabanda ya sinema, nenda kwenye vikundi vya waigizaji, kwa sababu unajua sana kuigiza. Yani unajua sana kuigiza, maskini. Hem, nitokee hapa. Basi walikuwa wakimcheka, yani wanamcheka vibaya mno, lakini anachokisema ni kweli. Kuna hatua inafika utajikuta unapitia maisha ambayo ukupanga kupitia. Umekulia maisha ya kitajiri, alafu mwisho wa siku unaishia kwenye maisha ya kimaskini. Wakati mwingine bidada alikuwa zake akielekea nyumbani, ghafla kuna mwamba akawa amemuona hapa. Laula, bidada akageuka pale. Wewe Jason, ni wewe? Yes, ni mimi mdogo wangu, ni kakako hapa. Niache bana, mimi kakangu aisha kufa. Hapana, ni mimi hapa bana mdogo wangu. Kivipi? Kivipi wewe? Na ni kwa nini ulinitelekeza? Yaani unajua kabisa umemtelekeza mdogo wako na unatambua kabisa kwamba baba alikuwa amekufa na mama alikuwa amekufa. Uliniacha peke yangu pasina kuniachia mtu yeyote ambaye alikuwa akinitunza. Ulijua naishi vipi? Ulikuwa unajua nakula nini? Na mimi ni mtoto wa kike. Unadhani ningewezaje kusurvive peke yangu? Ulijua kwa sasa hivi naendeleaje? Je, kama nimekufa ulitegemea kuniona? Lakini mshikaji Alikuwa akimwomba bidada msamaha, alikuwa akimwelekeza, lakini bidada hakutaka kusikia lolote kwa sababu kakake alimtelekeza kipindi ambacho yupo kwenye wakati mgumu, na ndo chanzo cha huyu bidada kuishi maisha magumu. Kumbe bidada alikuwa na kakake. So brother ilibidi ajitetee mbele ya huyo bidada. Bidada alimlaumu sana kwa sababu mshikaji ndo chanzo cha yeye kuishi maisha kama haya, ndo chanzo cha yeye kuteseka, ndo chanzo cha kila kitu. Lakini mshikaji alimuelekeza kwamba mimi nilienda kutafuta maisha na sikukaa muda mrefu, nilirudi, lakini nilikuta pale ambapo mlikuwa mkiishi mmehama, na waliniambia kwamba ile nyumba imeuzwa na sikujua umepelekwa wapi. Basi mshikaji alimuelekeza mdogo wake mpaka mdogo wake akamuelewa pale. Vipi, umemaliza kazi? Ah, nadhani muda si mrefu nitamaliza. Basi fanya chap chap kwa sababu kuna sehemu nataka niende. Hii ni gari yako? Yes, hii ni gari yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, huko nilikwenda maisha kidogo yalikuja yakawa sawa. Basi mshikaji alichokifanya ilibidi aende kumtembelea yule anti ambaye alijitolea kuweza kumlelea huyu bidada, na alijitetea kwamba kiukweli nilikuwa sina namna, kwa sababu nilipofika nyumbani nilikuta nyumba ilikuwa tayari imeshauzwa na mdogo wangu sikujua yuko wapi. Nilijaribu sana kumtafuta lakini nilimkosa. So mshikaji aliweza kutoa sababu zote za kuweza kufanya hivyo. Pia mshikaji aliweza kumwambia kwamba huyu bishangazi ataweza kumsaidia mambo mengi sana na atahakikisha kwamba anampatia mtaji limradi awe na kazi nzuri aweze kubadilisha maisha yake. Pia mshikaji aliweza kuzungumza kwamba itabidi bidada aweze kurudi shule kwa sababu bado umri wake ni mdogo, so yeye itabidi asimamie mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba bidada anasoma. Na bishangazi alifurahia sana kwa sababu akaona nuru imekuja nyumbani, tabasamu limekuja kwa maana nyingine, kwa sababu wameishi sana kwenye maisha ya kimaskini, na kipindi hiki ndo kipindi ambacho wanaenda kuuaga umaskini, yani ndo kipindi ambacho wanaenda kuishi maisha sasa ya kifahari, yani yale maisha ambayo wamezoea kuyaona kwa watu wengine sasa wanaenda kuyaishi wao. Kwa sasa hivi tunaona tabasamu kwa huyu bidada Raula kwa sababu ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason ambaye ni kakake ambaye aliweza kupotezana kwa muda mrefu na kwa sasa hivi wapo karibu. Alikuwa akiwaambia kwamba hii nyumba nataka niibomoe nijenge nyumba kubwa sana. Ah, jamani, nitashukuru sana kakangu, huu utakuwa ni wema mzuri sana kwa huyu shangazi yangu ambaye ameweza kunilelea tangu nikiwa mtoto mdogo. Ah, jamani, ndo raha bana. Ukimsaidia mtu, ukiamua kumsaidia, we msaidie tu hata kama hakuripi kitu chochote. Uwezo ukajua kesho yako itakuwa vipi kuhusiana na msaada ambao umeweza kumpatia huyo ambaye unamwona kwa sasa hivi hakuna chochote ambacho anakusaidia wala hakuna lolote ambalo anakulipa. Na huwezi kuamini kwamba bidada aliletwa kwenye shule ambayo na wakina bidada Queen walikuwa wakisoma. Maajabu, msimama hapa. We, umekuja kufanya nini kwenye shule yetu? Na mimi nasoma hapa. Unasomaje hapa? Na imewezekanaje? Nitokee hapa. Wewe una uwezo wa kusoma kwenye shule kama hii. Shule hii wanasoma watoto wa matajiri tu, watoto wa watu wenye pesa nyingi wanaoweza kumiliki hoteli ya nyota 5. Watu maskini kama wewe hamwezi mkasoma kwenye shule kama hii. So nimekwambia hivi, ondoka haraka iwezekanavyo kwa sababu najua tu umenifuata mimi kuleta bifu. Hapana, hii shule sio ya kwako. Alidakia bidada Ruby na kuweza kumkanya Queen kwa sababu anachokifanya sio sawa. Ni kweli bana, mimi kwa sasa hivi nasoma hapa na nimelipiwa ada na kila kitu. Alafu kabidada akakutaka kubonga sana, kaka kanajichenga pale. Amelipiwa ada, yani anawezaje kulipa? Lakini bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ruby alikuwa akimpinga kwa unakosea, unakosea, huwezi ukamfukuza mtu, kwani ni shuleni kwako hapa? Na wewe kelele, mtu mjui unaanza kudakia dakia. Achana nao watoto wa kimaskini bana, tudiri na rafiki yetu ambaye anatusaidia kwa mambo mengi sana. Basi wakati mwingine bidada ambaye anakwenda kwa jina la Raula alikuwa amekaa kinyonge hapa, na kabidada Ruby kakamfuata, mambo vipi, fresh? Nashukuru sana kwa kuweza kunisaidia, hamna shida, na kwa lolote hapa shuleni hakikisha unaniambia mimi na wewe kwa sasa hivi tumeshakuwa marafiki na nimekupenda bure. Basi bidada alifurahi sana baada ya kuweza kupata rafiki mzuri, rafiki ambaye alikuwa ni mwema na aliweza kumsaidia juu ya mikono ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Queen, kwa sababu Queen pale pale alitaka aanze kumtembezea mtimbo na kuweza kumfukuza hapa shule, kwa sababu alikuwa akiamini kwamba bidada hawezi kupata ada wala hawezi kupata uniform za hii shule. Kwa maana hiyo alikuwa akimuona kwamba yeye ni nothing, hakuna chochote ambacho anaweza kufanya na hana uwezo wa kuweza kusoma kwenye shule hii, kwa sababu anamchukuliaga ni maskini, hana lolote, ndugu zake wote maskini, na anajua kabisa kwamba yeye hana ndugu yote ambaye anamtegemea zaidi ya yule anti yake ambaye aliweza kumsaidia na kuweza kumlelea, kwani alikuwa sio ndugu yake kabisa. So bidada alikuwa ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Lakini rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Ruby aliamua kumsupport huyu bidada Laula kwa sababu aliona kama vile anaonewa, na akakubali kabisa kwamba wawe marafiki. Stop.
Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Basi bana, huwezi kuamini kwamba Queen alienda kumwambia kila kitu mama yake kwamba amemuona Laura shuleni kwao, na anashangaa kuweza kumuona kwenye hiyo shule. Basi Martha aliweza kufurahia sana baada ya kuweza kusikia hizo taarifa, kwa sababu siku zote Madheli alikuwa akimpenda sana Laura na alikuwa akitamani aje kufanya kitu siku moja, lakini ndo hivyo alikosa bahati ya kuweza kumfanyia jambo Laura. So alikuwa akijisikia vizuri kwamba hatimaye sasa Laura amepata mtu wa kuweza kumlea. Pia Bishangazi aliweza kusema kwamba ni kwamba Laura ameweza kuresign kwa sasa hivi hataweza kuweza kufanya kazi hapa tena, ni mtu ambaye hataweza kukanyaga tena kwenye hii nyumba, na kwa kuwa bidada alikuwa mpendi, basi kwa sasa hivi haji kumuona tena. Nadhani kwa sasa hivi watakuwa wakionana tu huko shuleni. Basi Bishangazi alikuwa akienjoy kinoma noma. Mimi nikajua utafurahia, lakini nashangaa eti unahuzunika. Unahuzunika nini badala ufurahi? Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye umpendi, kila siku unamnyanyasa, unamchukia. Yani bidada alikuwa amekasirika kwa sababu alikuwa pendi maendeleo ya yule bidada. Alitamani aendelee kufanya kazi siku zote nyumbani kwao na aendelee kumnyanyasa kama ambavyo alikuwa akimnyanyasa, lakini huko kwa bidada ilikuwa ni happy yeye pamoja na shangazi yake. Kiukweli umependeza, yani nguo za shule zinakupendeza jamani, anti yangu nafurahi sana kwa sababu sasa hivi maisha yamebadilika, sasa hizi unafurahi. Hata mimi anti, yani na enjoy kiukweli, yani kakangu da Mungu kama vile alimshusha, yani kiukweli nilikuwa na mlaumu, lakini da kumbe ilikuwa na makusudi. Nadhani kakangu tunaona matunda ya kwenda kupambana huko ambapo alikuwa akipambana. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akienjoy pamoja na anti yake, ilikuwa ni furaha kubwa kinoma. Huwezi kuamini kwamba huko shule nimekutana na yule Queen, yani amestaajabu kuweza kuniona, eti ananishangaa, eti anasema mimi sifai. Mwaka una bado atashangaa zaidi ya hapo. Alikuwa akienjoy kinoma noma kwa sababu kwa wakati huu wameshavuka level za umaskini na kwa sasa hivi wapo uchumi wa kati, kwa sababu wanaishi maisha ambayo wanaishi watu wengine ambao ni binadamu wa kawaida. Unajua bana, maskini kuna maisha ambayo wanakuwa wanaishi ni maisha magumu sana. Mtu ambaye hujatokea kwenye familia ya kimaskini huwezi kuamini, na utaweza kuangalia tu kwamba watu wanaishi utachukulia kawaida, lakini watu ambao tumeweza kukulia kwenye familia za kimaskini tunaelewa nini maana ya struggle, nini maana ya kuwaso, nini maana ya kupitia wakati mgumu. Na ndio maana kama umeweza kupitia kwenye hiyo hali unajua kabisa kwamba umaskini ni ulimwengu mwingine. Yani mtu ukiwa kwenye umaskini unaishi maisha tofauti na binadamu wa kawaida. Yani mtu ambaye ni maskini maisha yake yanakuwa ni maisha tofauti na yule binadamu wa kawaida. Wakati mwingine bidada alikuwa hapa shule na huwezi kuamini kwamba Queen na mwenzake hawakukoma. Hivyo una akili timamu? Si nilikwambia usije hapa shule? Nilikwambia ukae mbali na mimi, sitamani hata kukuona kwenye macho yangu, lakini nashangaa usikie au sio? Wewe uelewi, uelewi kabisa. Hapana bana, usinitese mimi kwa sasa hivi sipo kwenye mikono yenu. Hata kama nilikwambia kaa mbali na mimi, kaa mbali na shoga yangu bana. Mbona usikii wewe, unakuwa king'ang'anizi? Ondoka hapa, unashindwa kuondoka. Na huyu nina wasiwasi naye, inaonekana itakuwa ameunga ongo ya ngono na ndo maana yuko hapa. Huwezi kuamini kwamba walianza kumtembezea mtimbo wa kufa mtu, vifuti, mangumi, vipepsi, yani walimtembezea mtimbo wa kufa mtu. Na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ruby ndo alikuja kuzuia. Inatosha, inatosha bana, mbona mnafanya vitu vivyo? Sikia nikwambie kitu, we malaya, kaa mbali na mimi, kaa mbali na sehemu ambayo mimi nitakuwepo. Oh jamani, pole. Wabaya hawa. Oh jamani, wanajua kupiga wewe, wanajua kupiga. Kumbe Queen anajua kupiga hivi. Ah, Queen anajua kupiga jamani, jicho linauma. Hey. Basi Raula na Ruby wakawa wanajichenga pale, wakati huo Raula akiwa kwenye maumivu makali kinoma noma. Na Raula alifika nyumbani, alikuwa akificha jicho. Shikamoo kaka, shikamoo anti, mbona kama unaficha jicho? Ah, jamani, mimi hata sifichi jamani, ila kiukweli pale shule nilianguka. Kivipi? Wewe umeanza kugomba? Hapana kabisa. Yaani mimi siwezi kugombana kabisa, kiukweli nilianguka. Yaani bidada aliamua kusingizia kwamba ameanguka kwa sababu hakutaka iwe so, hakutaka lolote liweze kutokea, kwa sababu hakutaka magomvi yaendelee kati ya brother yake pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Queen. Basi brother alimsisitiza tu bidada kwamba inatakiwa awe makini kwa sababu anamtegemea na anamjali na anampenda na anatamani kumuona mdogo wake Akipitia kwenye nyakati ngumu. Basi bidada alikuwa akimuomba kakake msamaha na kuweza kumwambia kwamba brother, haiwezi kujitokea tena. Basi kafraka karudi pale na bidada alianza kutabasamu na mshikaji aliweza kumwambia kwamba inahitajika uwe makini. Sawa brother, kiukweli nakupenda sana kakaangu, Mungu akupe miaka laki hata milioni ukitaka. Basi Bishangazi akawa anamkumbatia mshikaji, yani ilikuwa ni happy kinoma noma. Furaha iliyojitengeneza kwa sasa hivi ni furaha kubwa. Kuna mtu ambaye anaweza kuamini kwamba aliweza kutokea kwenye maisha magumu ambayo walikuwa wakiishi hapo awali. Na kipindi hichi mshikaji alikuwa kwenye process za kuweza kuibomoa hii nyumba ya Bishangazi, na mshikaji aliweza kumwambia anti kwamba ameweza kupata nyumba. So unajua mshikaji ametoka South Africa, so baada ya kuweza kufika hapa process ambazo zilikuwa zikiendelea ni kwamba aweze kununua nyumba. So kanunua nyumba na siku leo amekuja kumchukua bidada ili mradi aende akakae naye, lakini Bishangazi yeye atabaki hapa. So mshikaji alimwambia kwamba inabidi twende tukachukue nguo. Huwezi kuamini kwamba hapa ndipo ambapo mshikaji kaja kununua mjengo, na siku leo alikuwa akitoka na mdogo wake, kuna sehemu ambayo alikuwa akimsindikiza. Na huwezi kuamini kwamba mtu ambaye alikuwa akiwasiliana naye ni huyu bidada Queen. Oh jamani, my Jason unakuja? Jamani nitafurahi sana kukuona, ni kiukweli nitafurahi. Basi kabidada kaka anatoka nje pale chap chap kwa sababu kanajua mshikaji anakuja. Basi mwamba alitimba pale mpaka getini kwa sababu alikuwa akifata location. Basi mshikaji ilibidi ashuke na kuweza kumtazama ambaye alikuwa akiwasiliana. Oh jamani, Jason wangu, jamani, jamani, nimefurahi sana kukuona. Alafu kabidada kaka anazunguka, oh my god, wewe we malaya, kahaba, maskini uliyelaaniwa wewe pamoja na familia yako, umefuata nini hapo? Kufa, kufa kama wazazi wako, malaya wewe. Hey, wewe vipi vipi na dadangu? Huyu ni dadangu bana. Hey, yo, haba walivo dada yako kivipi? Yani bidada alibaki akishanga kwa sababu ameunguza, na mshikaji alisisitiza kwamba huyu ni dadangu, shikamoo auntie. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale, oh mama nimeunguza, nimeunguza mamangu, nimeunguza. Oh Jason, Jason jamani, Jason, Jason jamani, Jason usiniache, Jason nisamee jamani. Ay, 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 ay. Hey, huwezi kuamini kwamba mshikaji alijichenga pale, ah mama, mama, mama nimeunguza, mama nisaidie. Hicho ndo kitu ambacho kinakustahili kwa sababu wewe ni mpumbavu, unafanya vitu vya kipuzi. Nilikuwa nakusikia toka ndani unatukana matusi mazito, matusi makubwa. Kama yule ndo mpenzi wako, sahau kabisa kama atakuja kukusamehe. Hii ndo faida ya matusi yako na hii ndo faida ya tabia yako. Nilikwambia kwamba hiyo tabia yako itakuja kukuponza siku moja. Alafu Bishangazi akawa na zamandina. Huwezi kuamini kwamba bidada alimueleza kila kitu kakake kuhusiana na vitu ambavyo huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Queen amekuwa akimfanyia tangu mwanzo. Yaani alimuelezea A to Z. Na mshikaji alisikitika kwa sababu bidada aliweza kumpa story ambayo ilimuhuzunisha kinoma noma. Kumbe mdogo wake aliweza kupitia mateso, alipitia magumu, alipitia mambo mazito kinoma noma. Yani ilikuwa mbaya vibaya mno, na hata anti alikuwa akisisitizia na kuweza kujazia ijue kila kitu ambacho kimeweza kumkuta bidada. Huwezi kuamini kwamba bidada Queen alikuwa akikosa amani hapa shule, yani alikuwa mnyonge, yani zile jeuli zake zote zilipotea, na bidada alikuwa akitimba, we si mpumbavu wako yule pale. Oh jamani, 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 Laula, Laula, jamani, jamani. Bidada huwezi kuamini kwamba alimfuata Laula na akampigia magoti, naomba unisamee. Oya, nilishawahi kuzungumza kwamba mapenzi yana nguvu kuliko chochote kile. Huwezi kuamini kwamba bidada amempigia Raula magoti, yote ni kwa sababu tu ya mapenzi, kwa sababu bila Raula itakuwa ni ngumu sana kumpata kakake na Raula. Huwezi kuamini kwamba bidada alimpigia magoti Raula na alikuwa akimuomba msamaha, lakini Raula aligoma kabisa kumsamehe, hakutaka kabisa kumsamehe kutokana na madhambi ambayo bidada alikuwa ameyafanya. Yaani ametenda madhambi mchele ambayo hastahili kabisa kusamehewa, na bidada alikuwa akilia, oh jamani, jamani. Ana matatizo gani tena huyu? Huwezi kuamini kwamba marafiki zake walikuwa waamini. Wewe una shida gani? Yaani unalia na unampigia magoti yule mpumbavu. Yaani hey, yaani hakuna mtu ambaye alikuwa haelewi, yaani hakuna mtu ambaye anajua nini ambacho kilikuwa kikiendelea. Na bidada alikuwa akirudi zake nyumbani hapa taratibu kabisa. Huwezi kuamini kwamba bidada Queen alikuwa akimfuata huyu bidada nyuma nyuma kuweza kujua wanaishi wapi. We mpuzi, yaani umenifuata mpaka huku, unataka nini kwa mfano? Yaani hujalizika tu unakuja kunifuata mpaka huku. Lakini bidada akamfuata kwa sababu anahitaji kuweza kusamehewa. Yaani anahitaji aweze kusamehewa kwa sababu amemkosea sana huyu bidada. Naomba unisamehe, siji kurudia tena na kuahidi haiji kujirudia tena kumfanyia mtu yoyote hapa duniani. Oh, unaomba msamaha usio? Basi bidada alichokifanya akaenda kuchukua vitu ambavyo vinahusika na masuala zima ya usafi, na baada ya kuweza kuvichukua akamletea. Wewe si unahitaji msamaha bana? Basi chukua hii, tunataka nyumba nzima itakate. Mimi kuna maanisha mimi nifanye usafi utaki au Hapana bana, mimi nitafanya. Fanya bana, lazima ufanye. Mimi nitafanya, wala usijali. Mimi nitafanya Laula, si unajua tena, si nikifanya utanisamee? Ah, nikusamee. Basi fanya kwanza, afu ndio itajulikana mbele ya safari. Wewe ulikuwa ukihitaji msamaha bana, basi fanya kile ambacho mimi ninakitaka. Huwezi kuamini kwamba bidada Queen aliweza kupewa kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba anaisafisha hii nyumba kina Raula, nyumba nzima mpaka itakate. Kabidada kakampeleka anze na chumbani kwake bana. Huwezi kuamini wakati mwingine bidada alikuwa akijisnap hapa na alikuwa akienjoy tap tap screen guys. Ghafla bidada katimba. He, we mpumbavu, umekuja tena hapa? Mbona uniachi nibaki hata nipumue mara moja moja? Hapana Laula, mi mwanamke mwenzio, naomba unisamee bana. Kiukweli nilikukosea sana, lakini ukumbuke kwamba nilikuwa sijajua kwamba wewe ni mdogo wake na Jason. Kwa hiyo, kwa maana hiyo nataka kumaanisha kwamba mtu yoyote ambaye sio mdogo wake na Jason manake ndo anastahili kufanyiwa hivyo, sio? Hapana, simaanishi hivyo. Ndio hivyo unavyomaanisha. Yaani unamaanisha kwamba unaweza kumfanyia ukatili mtu yoyote kwenye hii dunia isipokuwa mimi hapa, kwa sababu eti ni mdogo wake na Jason. Kwa maana hiyo mwanzo ulikuwa una uwezo wa kufanya chochote kwa sababu ulikuwa hujui chochote kuhusiana na mimi. Na muda si mrefu ghafla Jason akatoka hapa. Oh dadangu, rudi ndani ukapumzike, hili jambo nitalishughulikia mwenyewe hapa. Oh jamani Jason, nilikuwa naomba unisamehe. Kiukweli najua nilikukosea Jason, na ni kweli nimemkosea sana mdogo wako, lakini nilikuwa naomba unisamehe. Nikwambie kitu kimoja. Kwanza nikuombe radhi kwa sababu wewe sio mwanamke ambaye mimi namuhitaji kwenye maisha yangu. Yaani wewe sio type ya wanawake ambao nawataka kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi sipendi mwanamke mwenye dharau, sipendi mwanamke mwenye kiburi, sipendi mwanamke ambaye anajivunia mali. Napenda mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye ametulia, mwanamke ambaye anajua thamani ya mwanaume na anajua thamani ya mwanamke pia. So wewe sio mwanamke ambaye nakuhitaji kwenye maisha yangu. Hapana Jason, mimi nitabadilika kweli na kuahidi, mimi nitachange, nitakuwa mtu mwema, nitaenda kanisani, nitaenda msikitini, Jumamosi nitaenda Sabato, hata Freemason ukitaka nitaenda, hata kwa waganga. Yaani kokote ukitaka mimi nitaenda tu kwa ajili yako, au sio? Ila mimi ndio haiwezekani. Yaani mimi kuwa na wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani huwezi kuamini kwamba mshikaji alimkataa bidada papo kwa papo, yani macho kwa macho, na alimpiga marufuku kwamba hata siku moja nisije nikaiona sura yako hapa nyumbani. Yaani usije kukanyaga mguu wako hapa nyumbani. Mshikaji alikuwa amemkataa bidada live bila chenga. Bidada alikuwa akilia kwamba oh jamani Mungu nimekukosa nini? Yaani aliondoka akiwa amemind kinoma noma. Basi bana, wakati mwingine tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Raula na bidada Ruby walikuwa wakisoma zao hapa. Ngoja kuna kitu ambacho nikuandikia alafu uweze kunipatia majibu. Naye bidada kaweza kujazia pale, akawa anampatia bidada pale. Hicho usinipatie mimi, kampatie kakaangu, kamwambie mimi nimekuagiza hicho kitu, akisome kwa makini alafu then utanirudishia uweze kuniambia kwamba ametoa jibu gani katika hilo swali ambalo tumeweza kuliandika hapo. Mwambie basi chap chap bana, alafu ndo itakuwa nafasi nzuri ya wewe kuwa karibu na kakangu, kwa sababu natamani uwe karibu na kakangu. Basi kabidada kalinyenyuka taratibu, kakoka namfuata mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jason, na Jason alikuwa akiongea na simu pale taratibu. Kabidada kakafunga mlango na kakamfuata. Oh samani samani, oh mwanangu ndakucheki baadaye. Ah samani, hii nimepewa na Raula nije nikuletee. Oh basi mshikaji kaipokea pale. Vipi, unaitwa nani? Ah mimi naitwa Ruby, ni rafiki yake na Raula. Oh nimefurahi sana kufahamiana na wewe. Wewe ndo yule alikuwa akiniambia Raula. Alishakwambia kitu kuhusu mimi? Yes, ameniambia vitu vingi sana. Sawa, nimefurahi sana kufahamiana na wewe. Basi wakapeana mkono. Kabidada kanaona aibu tu. Nimefurahi sana kufahamiana na wewe. Hata mimi nimefurahi sana kuweza kufahamiana na wewe, lakini samani, mkono wangu hujaniachia mkono huo mkono. Mshikaji akashtuka kwamba kumbe alikuwa ameushikilia mkono wa bidada, na ndio maana bidada alikuwa anashinda kuchomoka. Oh basi kamwambia hii ni 2 ya 2, anapata 9 12 0 7, alafu kuna katisa kwa hapa. Sawa, okay. Basi bidada kachukua ile karatasi na kabidada kalikuwa kakachungulia, kwa sababu kalichokifanya kanajua kenyewe, yani kanamchonganisha mshikaji pamoja na rafiki yake, ili mradi rafiki yake aweze kuzama na mshikaji aweze kuzama kwenye penzi la haka kabidada. Basi kabidada kakarudi hapa na kalikuwa kama akajui chochote ambacho kinaendelea. Oh jamani, nimefurahi kuweza kuona ukaribu wako wewe na kakaangu. Alafu kaka anajichenga pale. Basi bana, baada ya Ruby kuweza kuondoka, basi kabidada kalikuja kumkalia kitako kakake na kuweza kumshauri kwamba aweze kutengeneza mahusiano na yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ruby, kwa sababu kenyewe kamempenda, so kanahitaji na rafiki yake aweze kumpenda kakake na kakake aweze kumpenda yule rafiki yake, kwa sababu kenyewe ndo kamemchagua kwamba anafaa. Hii ndo nguvu ya mawifi. Yaani siku zote watu huwa wanazungumza kwamba mawifi huwa wana nguvu kubwa sana, na mawifi huwa wanawakaliaga kaka zao kwa namna kama hii. Yaani anamkalia kitako, anahakikisha kwamba anachokitaka ni kwamba brother ni lazima akubali. Na ndio maana wifi akimkalia kaka yake kama hivi na akasema kwamba yule akufai, yaani hata kama wewe utatengeneza vipi upendo, ni lazima hata brother ataona kabisa kwamba wewe humfai, kwani mawifi wanahakikisha kwamba wamepamba kinoma noma. Basi kabidada kalimuomba kakake aweze kufanya hivyo, na kakake alikuwa akigoma goma, lakini kakamwambia kaka mimi nitanuna. Basi mshikaji ilibidi akubali, na kabidada kalifly. Oh jamani, nimefly, wala usijali, kila kitu kiko sawa, mimi nafanya kile kitu ambacho wewe unakipenda. Oh kakangu, kiukweli na fly vibaya mno. Yani kabidada kalifly kinoma noma, kwa sababu mshikaji alikubali kutengeneza mahusiano na Ruby. Na ni kweli mwamba alitengeneza mahusiano na Ruby, na walikuwa wakipendana kinoma noma, na mapenzi yao yalikuja kuwa ni moto moto. Na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ruby alipokuja kumaliza shule, mshikaji alikuja kumuoa. Yani mwamba alikuja kumuoa kabisa na akamtia ndani, na ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa huyu bidada kutokana na kile ambacho kakake amekifanya, kwa sababu kamuoa mwanamke ambaye yeye alikuwa akimuhitaji. Na bidada Queen baada ya kuweza kusikia kwamba mshikaji ameoa, huwezi kuamini kwamba alilia na kusaga meno. Yani alilia kwa sababu amemkosa mtu ambaye anampenda, kwa sababu ya vitu vya kipuuzi, eti kwa sababu ya kuweza kumdharau maskini, kumdharau mtu ambaye alikuwa hajiwezi. Yani bidada alikuwa akihuzunika kinoma noma. Na huu ndio utakuwa mwisho wa picha yetu. Na mimi kupitia picha hii nimeweza kujifunza mambo mengi sana, na moja kati ya kitu ambacho nimeweza kujifunza ni kwamba usijaribu kumdharau mtu ambaye hana kitu chochote, yani mtu maskini, wala mtu ambaye hana wazazi, wala mfanyikazi wa ndani, wala mtu yoyote, hata muuza karanga, hata waokota makopo. Hakikisha kwamba unamheshimu kila mtu, kwa sababu uwezo ukajua kesho yako ni hipi. Na wewe dropisha comment yako fupi na uweze kuniambia kwamba umeweza kujifunza nini kupitia picha hii, na utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Na usahau kuweza kusubscribe, maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia mweze kuandikwa neno subscribe, na pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Mimi ni yule yule Genius, sauti ya Simba, na hii ni Genius One. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo. Nichukue fursa hii ya kukuaga na kusema bye bye, asante na chao. M-Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma.